Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi. E bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri, ni mwimbaji ya ni mwimbaji, mwana mitindo, vile vile ni alishawahi kuwa Miss, video vixen, mfanyabiashara, yani hizo sifa zote wewe mpatie, lakini vile vile ni mama wa watoto wawili kutoka kwa baba wawili.
Ya, ni mwimbaji, stylish, mfanya biashara, video vixen, yeah, au anaitwa sasa hivi wanamuita Hamisa Maprado.
Eh? Kumbe wanamuita hivyo
Ko sasa hivi gari lake bana limemake headline mtandaoni.
ile Prado ile.
Ya, imebonge la story sana sasa hivi mtandaoni.
Kwa kumbe sivyo ndo ameshambadilisha jina, namuita Hamisa Maprado.
Ameshabadilisha jina Hamisa Maprado, yani hatari sana, bonge la milioni kama 70 hivi.
Prado fulani hivi TX kali. Milioni 70.
Kwa hiyo bana ndio hivyo mwanamke fulani ambaye anajishughulisha sasa hivi na kapiga hatua hadi kanunua gari, kafanyeje, bonge la nyumba, maisha yanaendelea.
I say mdada kamuvu bwana. Sio kitu cha kudharau.
Sasa ni kitu kikubwa sana.
Nadhani wanatugeza pia tuwaletee ile nyumba ya Hamisa ile. I say ni bonge la mjengo, sio kitu cha kudharau.
Bonge la nyumba. Yaani ukishafanikisha ukapiga hatua, maana ukajenga nyumba kama ile ukawa na gari, maisha yani umeshamaliza.
Yaani ndio hivyo hapa ni kusubiria kufa.
Ndio maisha ya Tanzania unakuwa unakula na kusubiri kufa na kuomba tu Mwenyezi Mungu au Allah atubariki.
Ili hata utakapo kufa basi ukazikwe mahali pema peponi, au sio?
Yeah, of course, sure.
Sasa ni kwamba jana bwana, tunafahamu ilikuwa ni siku ya wakina baba, siku ya yetu sisi.
Sisi wanaume ambao tuna watoto lakini
Sisi hapa wanaume ambao tuna watoto, lakini si siku ya wanaume, no, ni siku ya wanaume wenye watoto. Kwa wale mahanisi
wale tunaweka pembeni, na wale vijana ambao hawajapata watoto, wale wanaume ambao hawajapata watoto,
wale wauni wale ambao kazi yao ni kugusa huku unagusa huku unagusa kule.
tembea kwa wanafunzi, unatafuta wanafunzi
Je, kama una mtoto lakini labda hujui alipo?
Manake bado tunakuwa unasema mimi na mtoto mamake naye labda mamake
Je, kama ulipewa mtoto alafu yani ukamkataa ukahisi labda umesingiziwa?
ndio unafikia sasa hatua siku kama hizi unaanza kujua, utasema na mimi ningejua mtoto wangu ningemchukua, maana na mimi
Yaani hiyo siku ya jana pia ilikuwa inakuhusu.
inakuhusu yani kimoyomoyo, lakini wewe mke wake kama sio mtoto wangu unamkataa.
Yaani ulipewa mtoto ukakataa.
Maanake alikuwa hajataka majukumu, muda yani wa majukumu ulikuwa hujafika, ndio maana alimkataa. Lakini siku kama zile lazima akumbuke mtoto wake. Sema aise, na mimi sina mtoto lakini na mimi ni siku yangu hii.
Okay, tumemwona mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady amemposti Mondi na kumwambia heri ya siku ya kina baba, baba wanne. Tunakupenda sana kwa kuona sasa hivi bwana unatimiza majukumu yako fresh.
Kweli.
Na mwanadada Hamisa tunafahamu pia naye ana mtoto wa Mondi bwana ambaye ni Dylan. So watu wengi walitaka kufahamu kwamba Hamisa Mobetto naye pia atafanya nini, na kweli bwana mdada wa watu amefanya, unajua zile amefanya tena zaidi, unajua na ya Zari, eh?
Ya, tena amefanya zaidi ya Zari. Kweli.
Na huyu hapa hivi ameonyesha design kama ka ujumbe fulani hivi kenye mahaba kwa ndani, unajua zile unaweza ukaandika ujumbe ambao ni mkavu mkavu na ujumbe wenye mahaba kwa ndani.
Sana sana sana. Ya, kweli.
So ujumbe wa Zari ni mkavu, lakini ujumbe wa Hamisa una mahaba kwa ndani.
Na huyu hapa yani unahitaji kitu fulani, yani unahitaji kitu fulani.
Kitu fulani.
Lakini Zari yeye anashauri tu maisha kwamba lea watoto wake, lea watoto vizuri, na tunashukuru sana sisi unaanza kuwajibika kwa watoto wako. Lakini huyu kaonyesha hisia za ndani ya moyoni na akaweza kumposti Diamond na mtoto wake na akaandika maneno mazito.
Ya kaonesha hisia za ndani. Yeah. Akaandika maneno mazito. Amemposti Diamond hapa, naona alikuwa shuleni. Hapa ni shule ambayo Dylan anasomea, au sio?
Okay.
So Mondi labda alikuwa ameenda kule kutembelea, na maybe waga anaenda kila mara, lakini waga atakagi kutuonesha na nini, unajua zile.
Post. Kweli.
So akaandika kwamba happy Father Day to you Baba D, kwamba heri ya siku ya wakina baba kwako wewe Baba D au Baba Dylan, wanamuitaga D, au sio?
Okay. Yeah.
Anasema Mungu akulinde na kufanyia wepesi kwa kila jambo. Bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na Dylan tunakupenda sana.
Hapa kamtag Diamond
Diamond Platnumz tunakupenda sana.
sana
Akuweka vimoja fulani vya kopa. Anasema mimi pamoja na Dylan tunakupenda sana.
sana na
Ni ujumbe fulani hivi ambao kwa ndani unaona kabisa kuna mahaba fulani hivi.
ya kweli kweli, yani inaonyesha mtu anaandika kutoka moyoni.
Esma Platnumz hapa dadake Diamond ni rafiki yake sana Hamisa.
Au ni mawifi.
Akaja akasema kwamba inshallah.
Mwenyezi Mungu abariki.
Mwenyezi Mungu akubariki. Unaona?
Kwamba anamwombea kwanza awe na furaha siku zote za maisha yake na aweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Yeye na mwanae wanampenda sana.
Anampenda sana.
Babako mimi nampenda sana, na mimi nampenda baba. Kwa hiyo vipi turudi?
Sasa hapo tujui kitatokea ni nini. Hiyo ni
Kwa Hamisa alikuwa anamuuliza mtoto
wake Di. Turudi, sema turudi. Hiyo ni episode ya 3, tutafuatilia tuone itakuwaje.
Sasa hapa naona Hamisa Mobetto akaja akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba nakupenda sana. Kuna mwingine akasema, huyu hapa anasema leo Hamisa umeamua bwana. Kuna mwingine anasema kwamba jamani wa Mbeya sisi tutaambia nini watu. Kuna mwingine anasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Kuna mwingine anasema kwamba kanyaga kanyaga hao. Hamisa Mobetto akaja akamjibu akasema kwamba za leo mama mii. Kuna mwingine anasema kwamba kulala ningeamka ningekutana na old news. Bora nao nimepata exclusive kabisa live. Happy Father Day Nasibo. Unaona kwamba anasema right, kama ningelala ningeamka nikakutana na habari ambayo tayari imeshapitwa. Lakini sasa hivi bora imenipata bado nikiwa niko macho kabisa. Unajua hii aliposti usiku, saa mbili mbili pale, saa 3 sijui ilikuwa. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nimeanza na ni kwamba mimi nimezaa na wanaume watatu. Sasa ni waposti wote.
Piga wote.
Unamshauri je huyu?
Huyu ataka posti wote. Sasa atafanyeje? Wote si wana watoto?
Mpaka unakuja kuzaa na wanaume watatu
Wewe ulikuwa wapi? Yaani uliona wapi?
Kwa kwamba
Yeye aliona wapi?
Kuna mwingine anasema kwamba wanawake wote wangekuwa kama wewe Misa, mama duniani, dunia ingekuwa sehemu salama kwa watu wote. Anasema kwamba mama, wanawake wote wangekuwa kama wewe Hamisa, dunia ingekuwa sehemu salama kwa watu wote au kwa watoto wetu.
Okay. Kwa namaanisha kwamba ile upendo
Hamisa ana moyo mzuri sana.
Yeah, of course ajali.
Lakini hata Zari pia ana moyo mzuri mbona?
Zari Pia ndio hivyo maisha yanaendelea.
Lakini unajua Hamisa ndo aliyemfanya Zari mpaka akaondoka?
Kweli sana sana. Hata yeye mwenyewe, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaenda anafanyia interview BBC, anaongea kwamba ile issue ya kuzaa baada Diamond na kama alijitetea akawa wameelewana kuzaa na Hamisa. Lakini issue kubwa ilikuwa ni ile kwamba anaenda anawakumbatia wakina Wema, wanafanya na kisi nini, unaona? Hasa kumbe kwa kinamuuma, yani huyu vipi huyu? Vitu kama vile. Lakini huyu ni msanii, ni star, watu wanamshabikia wengi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba thank you baby girl, at the end of the day he is a father of your handsome boy. Kwamba asante sana baby girl, lakini tukumbuke tu kwamba mwisho wa siku huyu ni baba mtoto wako
ndiye wa mtoto wako ambao unamuita ni handsome boy. Of course lazima mkubali, huwezi kupinga.
Kuna mwingine anasema kwamba when there is no blood with the father of, anasema kwamba when there is no bad blood with the father of your children, akaweka vimoja fulani vya kushukuru, anasema this is maturity. Anasema kwamba ni pale ambapo hakuna damu mbaya kwa baba wa mtoto wako. Unaona? Anasema kwamba that is good and that is how your fans like it. Unaona kwamba hii ni kitu kizuri sana na hivi ndivyo mashabiki zako tunahitaji. Tunasema kwamba hatimaye tumemuona D wetu, happy Father Day Simba. Unaona kwamba hatimaye tumemuona D wetu, happy Father Day Simba. Kuna mwingine anasema kwamba hatimaye, maana tumesubiri sana, happy Father Day Dylan. Watu walikuwa wanasubiri sana Hamisa Mobetto afanye kitu.
Utofauti wa Zari na Hamisa kwenye event ya jana ni kwamba Hamisa yeye kampost kabisa kwenye
ukurasa wake wa Instagram.
Lakini huyu hapa kamweka kwenye yani maana inakaa temporary alafu inakuja inaondoka.
Insta story, kitu cha kukaa masaa.
Unaona, lakini
hii itakaa, labda uifute wewe.
Labda aifute mwenyewe, lakini hapa itadumu na itakaa siku zote.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba happy Father Day to her. Kuna mwingine anasema kwamba wote. Kuna mwingine anasema kwamba Kiba atanuna mwaka huu.
Sasa Kiba wao wanahisi labda Kiba anatoka na Hamisa.
Yes, kipindi kile cha huyo wimbo wa Dodo.
Hapana, hawezi. Alikiba kwanza, Alikiba anakuambia yeye mwanamke aliletewa na management yake kuja kufanya naye akakaa kama video vixen, lakini sio kwamba walifanya kutafutana si nini vitu kama vile. Sasa hawezi akanuna kwa sababu wangapi ashafanya nao shooting za video na wala hawezi akanuna. Kwa nini anune?
Tanasha.
Tanasha na kazana Mondi, Hamisa na kazana Mondi, yani Na kazana Mondi.
Zari anawasiliana naye.
Yaani unafanya naye video vixen yeye anazana naye Mondi. Mondi ni mtu mbaya sana.
Kwa hiyo Mondi yeye ni kuzalisha.
Yaani ukifanya naye video vixen akaelewa, mtoto mkali anazana naye hapo. Inabaki kama umeshafanya naye video.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.